Kulu minat tayyibat, yani kuleni katika vitu ambavyo ni vyema na pia mtekeleze vitendo vyema, na kando na hilo msiingize mikono yenu katika maangamivu. Hii ni aya katika Suratul Baqara ambayo ni mojawapo ya mambo ambayo atayataja Sheikh Ishaq Ismail, Sheikh Hassan Isaak Ismail ambaye ni imam katika msikiti wa Masjid Jamia katika eneo la Isiolo. Usiende mbali ili tupate fursa ya kusikiza mawaidha.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salati fahal antum muntahun. Jazakumullahu khairan ahlul jazaa. Kwanza kabisa ningezungumza mambo ya kidogo, niguze mambo ya hadharati ambaye imemaliza Waislamu nyingi, ambayo wale mwingi ambaye imemaliza, na hilo jambo ambaye ni hatari sana katika Uislamu. Na Mwenyezi Mungu ameharamisha chochote ambaye haramu, chochote ambaye mbaya kabisa, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Qur'ani ya katika ya hadithi zake. Na hiyo haramu ambaye wanafanywa Mwenyezi Mungu zote ameharamisha. Na pia katika dini ya Kiislamu, na yule ambaye ni haramu Mwenyezi Mungu ameweka wazi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza, na ni halali ni wazi, ni haramu pia ni wazi. Ikiwa anazungumza innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, zozote ambaye ni haramu ikuwa wazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza, na ni halali pia amezungumza. Kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu amezungumza namna hiyo, na sisi pia tunaangamiza kwa mkono zetu. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Qur'ani Suratul Baqara, ikiwa unasema msiangamize mkono zenu, leo hii ambaye siko katika duniani munakuta mtu anaangamiza kwa mkono yake. Mfano na yule ambaye walikuwa mzuri kwa wazazi yake, unakuta ikuwa anaangamiza kwa mkono yake ambaye unatumia yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mkule kitu mzuri, kulu min at-tayyibati, na mkule kitu mzuri, wa'malu salihan, na mfanye tena amali mzuri ambaye mema, ambaye unapata mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajr na thawab. Na ndio sasa Mwenyezi Mungu ameharamisha, na leo hii sisi ambaye ndio unahangamiza kwa mkono zetu, mkizungumza ama mashekhi ama mzungumza viongozi tofauti, na wewe leo ukimwambia ipatiwe mauidha ya tofauti, ukipatiwa unaangalia tu kwa macho unaenda. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza mkuleni kitu halali, lakini msikule kitu ambaye haramu Mwenyezi Mungu ameharamisha. Mihadharati yale kitu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekataza ikiwa sisi ni Waislamu. Na hiyo jambo ambayo wanatumia vijana zetu katika hii kwanza miji hii ya Isiolo, wingi wanatumia hizi jambo ambaye muhadharati. Na hiyo jambo ambaye ni hatari, unaangamiza mwili yako, unaangamiza macho yako, unaangamiza nguvu yako, unaangamiza nyama ambaye Mwenyezi Mungu amekupea kwa mwili. Na leo hii ukiangalia uso yako hawezi kama uso wa binadamu, ukiangalia mwili yako hakai kama mwili ya binadamu. Na hiyo yote na wewe ndio umejiangamiza kwa mkono yako. Na leo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza, na wewe je, mulicheza neema Mwenyezi Mungu amekupea? Unajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unauliza jambo, Na wewe ikiwa unacheza neema Mwenyezi Mungu amekupea, mfano neema ya macho ambayo Mwenyezi Mungu amekupea leo hii umeangamiza na mahadarati, hawezi angalia binadamu, hawezi kaa kama binadamu, na mwili na mdomo ambaye Mwenyezi Mungu amekupea umeisha kwa hii mambo ambayo ni haramu. Kuna wakati ndo nakuja ambaye shahidi kwa mwili yako, yale ambayo wewe unafanya, yale ambayo haramu ambayo wewe unafanya yote, Mwenyezi Mungu anasema yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Shahidi ni nini juu yako? Mlimi ambaye wewe unafanya na mambo mbaya, ambaye wewe unakula na mambo mbaya, ndio utakuwa shahidi mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa alsinatuhum wa aydihim, mkono ambaye wewe unakula na kitu ya haramu, je, unajibu mbele Mwenyezi Mungu ni nini? Wa arjuluhum bima kanu yaksibun, wewe unatembea ukiwa na mguu na mwili na mkono yako unaenda kufanya hilo mambo, na lakini mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu ambaye inafichika. Kuna wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafunga mdomo yako, mkono ndo anazungumza. Katika suratu Yasin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafunga mdomo yako, unazungumza na mkono yako, unamwambia mkono mzungumze, na yale ambayo wewe unakuwa unafanya wakati wewe uko duniani hawajali yoyote, unafanya tu vile wewe unataka. Leo hii mkono wako ndio unakuwa shahidi kwako. Na Mwenyezi Mungu anasema alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Mwenyezi Mungu anazungumza na mkono, anamwambia umzungumze, wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sasa yale ambayo unafanya wewe katika duniani hawajali, vile wewe unataka tu ndio unafanya, shahidi itakuwa mwili yako, mguu yako, mkono yako ndio itakuwa shahidi na yale ambayo umefanya. Na hii ni jambo ambayo ni hatari, na jambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kama sisi ni Waislamu, na hii si kitu ambaye mzuri. Na kama wewe unafanya hilo jambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza, na wewe kama unanisikia ndugu yangu, wacha hiyo jambo na wacha hiyo kitu ya haramu. Unajua ni haramu, si ambaye yamba hii kitu tu peke yake, na miraa ambaye wewe hata unakula ni haramu, inaingia hiyo. Sigara ambayo unafuta ni haramu, kwa sababu umechoma mwili yako, umechoma mdomo yako, na hiyo yote ni haramu insha Allah taala. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, tumepata fursa ya kuelimika kuhusiana na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuelimisha Sheikh Hassan Isaak Ismail ambaye ni imamu katika msikiti wa Isiolo wa Jamia. Biiznillahi Ta'ala, tuchukue fursa ya kuingia katika kitengo cha madrasa ili tuweze kutazama kile ambacho wamejifunza watoto.
Man rabbuka? Wa idha qila laka man rabbuka, na pindi utaambiwa ni nani Mola wako, faqul rabbi Allahu wa rabbu kulla shay'in wa malikuhu, basi sema Mola wangu ni Allah na ni Mola wa kila kitu na ni mfalme wake. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni neno lake Allah aliyetukuka. Alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Allah Mola wa ulimwengu. Suratul Fatiha ni sura ya Fatiha. Wa idha qila laka man khalaqaka, na pindi utaambiwa ni nani aliyekuumba, faqul khalaqani Allahu, Aliyetukuka. Allahu khaliqu kulla shay'in, Allah ni muumba wa kila kitu. Na ni laka khalaqana Allahu, na pindi utaambiwa kwa nini Allah amekuumba, faqul khalaqani Allahu liibadatihi, basi sema ameniumba Allah ili nimuabudu. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni neno lake Allah aliyetukuka. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Dhikru asmaullahi lhusna biadillatiha, kutaja majina za Allah tukufu kwa dalili zake. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Hurairata radhi za Allah zimshukie yeye. Anin nabiyi sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi kutoka kwa nabii wa Allah rehema na amani zimshukie yeye amesema, lillahi 99 isman, Allah ana majina 99. Man hafidhaha dakhala janna, atakayezihifadhi ataingia janna. Wa inna Allaha witrun yuhibbul witra, na Allah ni witri, anapenda witri. Akhrajahu al-Bukhari. Allahu ilahu al-hayyu al-qayyum. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni neno lake Allah aliyetukuka. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Allah hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye wa milele. Ar-Rabbu Ar-Rahmanu Ar-Rahimu. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni neno lake Allah aliyetukuka. Alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Allah mola wa ulimwengu. Arrahmanur Rahim, mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Suratul Fatiha ni sura ya Fatiha. Al-Quddus As-Salamu Al-Mu'minu Al-Muhaiminu Al-Jabbaru